Amen. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Kuhani Samuel Malema, niko Chanika Rubakaya jijini Dar es Salaam. Tunawakaribisha watu wote ambao wanatusikiliza kwenye mitandao ya kijamii, hususan kama wakazi wa Dar es Salaam. Siku ya tarehe 15 tuna tamasha kubwa la uzinduzi wa shule yetu ya Malema Daycare ambayo ipo chini ya uongozi wa kanisa la House of Prayer Reformation iliyo chini ya Kuhani Samuel Malema. Kwa hiyo tutakuwa na uzinduzi wa shule ya Malema Daycare ya watoto wetu, lakini ambayo itaambatana na kuwahitimisha watoto ambao wanaenda darasa la kwanza, watapewa vyeti, lakini pia kutakuwa na mgeni rasmi ambaye atakuwa ni mkuu wa kituo cha polisi Chanika pamoja na viongozi mbalimbali wakiwemo wa ustawi wa jamii ambao wanasimamia haki za watoto. Kwa hiyo tunawakaribisha watu mbalimbali ambao mko sehemu mbalimbali pamoja na washirika wote ambao tuko tunatumika hapa kwenye madhabahu ya Kuhani Samuel Malema. Lakini pamoja na hapo tunawakaribisha sana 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 kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube, kwenye akaunti zote za Malema Online TV, lakini pia akaunti ya Tumaini na akaunti ya Chigori Chikopa. Ya ni kweli asilimia kubwa wazazi wengi ndio wanasababisha watoto kuingia kwenye vitendo vya uharamu au haramia, hususan kama madawa ya kulevya, kujiuza na vitu vingine vinavyolingana na hivyo. Wazazi wengi wanapenda sana kuwalaumu watoto wao kuwa hawawasaidii, lakini na mtoto sidhani kama kuna mtoto ambaye hawezi kumsaidia mzazi wake. Watoto wote wana shauku wazazi wao waishi vizuri, wafurahi. Kwa hiyo inafika wakati wazazi wanapokuwa wanalalamika, watoto wanajisikia vibaya. Mwisho wa siku wanajikuta kwamba wameshaingia kwenye mambo ya kujiuza, imradi wapate fedha wawafurahishe wazazi wao, wapate fedha wawafurahishe ndugu zao wanaowaangalia, wawafurahishe wazazi wao ili waweze kuishi kwenye maisha ya furaha, lakini pasipo kujua kwamba mtoto anafanya kazi gani, mtoto anajishughulisha na nini. Ambao tunaona kuna binti ambaye anajiuza kwa sababu tu dada yake na mtoto wake apate kula na kulipa kodi. Hii mambo inatokana na kwamba mazingira au maisha wanayokutana nayo ni magumu, na hatuwezi tukajua kilichomshawishi sana mpaka mnaingia, pengine ni maisha kuwa magumu. Kwa ni wasihi pia wazazi kuwaombea watoto wao ili Mungu azidi kuwaletea baraka. Na pia watoto wanapokuwa wanahangaika kutafuta kazi, wasiwanung'unikie kwa wasaidie. Mtoto anamkumbuka baba yake, mtoto anamkumbuka mama yake, lakini uwezo wa kufanya makubwa anakuwa hana. Ni washauri tu wazazi kuwa wawaombee watoto wao.